Dhana ya usafi na kuepuka uchafu ni changamoto ya kueleweka kwa baadhi ya wananchi wengi visiwani Zanzibar. Wananchi wengi wanadhani kuwa usafi ni kwa mtu kimwili au mazingira ya ndani yanayomzunguka. Hatua hii bado inaendelea kuwa changamoto ya kuepuka maradhi mbalimbali. Wananchi wanaoishi katika nyumba za maendeleo Michenzani, baadhi yao kutokujali dhana ya usafi na hatari zake, wamekuwa na tabia ya kutupa taka katika maeneo ya juu ya varanda katika nyumba hizo. Diwani wa wadi ya Kikwajuni Ibrahim Hamis Fataki akizungumza na KTV ameonyesha kuguswa kwake na vitendo viovu vinavyoendelea katika shehia hiyo.
Yale ambayo dhamira kubwa alikuwa nayo mzee wetu Mzee Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar, basi sasa anaanza kubadilika. Na anaanza kubadilika kwa sababu gani? Hawa wahamizi walikuwepo hivi sasa, kwa sababu wahamizi wengi wale ambao walikuwa wamepewa nyumba na Mzee Karume wamehama. Sasa wanakuja wahamizi wapya. Katika kuja kwao hapa sasa wanafanya huku varanda ndio chaka la wahuni, wanapika, taka zinamwagwa huku. Sasa mimi kwa makusudi nimeanza kufanya usafi katika mabloki jumba namba 10 ile jipya ulioliona hapo, lakini baada ya muda mchache tu, miezi 9 kuingia mwaka, naingia kwenye madaraka, nimelikuta jumba lina mapempas chungu mzima. Niliwakuta vijana wanafunga mafurushi ya bangi, walikimbia, lakini mmoja tuliwahi kumdhibiti, na wale waliokimbia na bangi ikabidi wale, mimi nikachukua hatua, yule mmoja nikashuka naye, kwa bahati nikamtaarifu kuna askari ambaye namuhifadhi, na nikamwambia bwana, huyu mtu nimeweza kumkamata kule juu, wamefanya chaka sasa hivi wanafunga bangi.
Kwa upande wake, diwani wa wadi ya Raha Leo jimbo la Kikwajuni Mbaruku Abdallah Hanga ameishukuru KTV kwa kufika maeneo hayo na kujionea hali halisi ya mazingira na kusema kuwa wameanza hatua ya kutaka kurekebisha makaro yaliyo katika nyumba hizo ambayo sasa yamekuwa ni kero kwa wapita njia na wakazi wa maeneo hayo.
Mimi kwanza ni shukuru sana KTV kwa kuja kutembelea kwangu mimi, kunihoji kuhusu habari ya majumba ya Michenzani katika eneo langu, kuhusu habari utaratibu wa ya makaro, kwa sababu makaro yako vibaya sana na unakuta kama miundombinu hii ya zamani, na sasa hivi watumiaji washakuwa wengi na hizi nyumba watu wanakaa wengi tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo imekuwa watumiaji wengi. Kwa hiyo tulichozungumza nao kwamba makaro haya katika majumba haya kufanywa service na kujengwa upya. Ukiangalia hali hairidhishi. Nafikiri ukipita hapa utakuta karo zimefoka sana, unakuta vinyesi nje nje, na maradhi haya kipindupindu. Kwa sababu hata juzi tushaanza jumba namba 4, tumekwenda pale tumeangalia, piga tathmini pale, na wakati wote utaanza ujenzi wa kujengwa makaro makubwa jumba namba 4. Tukisha kutoka jumba namba 4 tutakuja na majumba haya mengine.
Baadhi ya wananchi wanaohusishwa na matukio ya kutupa taka maeneo hayo, baada ya kuona kamera ya KTV waliingia mitini kwa kuhofia kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini KTV ilifanya jitihada ya kuwatafuta wakazi hao na kufanikiwa kuzungumza na ndugu Isa Makame ambaye ni mkazi wa Kikwajuni katika nyumba za maendeleo Michenzani, na alikuwa na haya ya kueleza.
Utupaji wa taka kwa kweli sio utaratibu mzuri, kwa sababu wananchi yamewekwa majaa, watu waenda katupe taka majani, lakini watu wanaona uvivu kushuka na mzigo wa taka chini, wanaamua kupanda juu varanda, kutupa juu varanda kwa kurahisisha wao. Utaratibu wa kwenda kutupa kule taka kuharibu kule juu sio vizuri, kwa sababu kule juu kunatusaidia sisi wenyewe.